Nizungumzie swala zima la hizi sheria mpya. Tunazo sheria za ugaidi, tunazo sheria za utakatishaji fedha. Hizi sheria ni sheria mpya, ni sheria ambazo zimekuja miaka ya karibuni hapa. Ni sheria ambazo mara baada ya swala la ugaidi kujitokeza hasa kwenye dunia ya kwanza huko nchi za Ulaya zilipoanza kupambana na ugaidi, ndipo wakaanza kutunga hizi sheria, na baadhi ya hizi sheria hata huko huko zilikuanzia zimeonekana kuwa mbaya. Nakumbuka mwaka miaka 2014 au 13 Uingereza walipata tabu kwenye sheria ya ugaidi. Kuna kipengele kimoja cha hizi sheria walisema polisi wana ruksa ya kuua, ile shoot to kill, kwamba ukiona kuna mtu unamshuku kwamba huyu yawezekana akawa ni gaidi, basi unaweza ukamshuti kwa kumuua, kwa maana ya kwamba unaelekeza silaha yako sehemu ambayo wewe unajua huyu hawezi kupona. Tofauti na sheria za kawaida zinakataza kutumia silaha, kutumia nguvu kubwa kwa mtu ambaye ni mtuhumiwa tu, na hata ukitumia nguvu kubwa basi usilenge sehemu zile ambazo unaweza ukamuua. Kulitokea mzozo mkubwa sana Uingereza ambao ulizuka na ukawa mjadala kwamba ameuliwa kijana mmoja mweusi ambaye alishukiwa kwamba ni gaidi, lakini baadaye wakagundua kuwa hakuwa gaidi. Ilianza kusumbua, ikaanza kuonekana sheria zile ni kali mno, ni sheria mbaya. Basi na kwetu sisi ilipofikia tunaamua kuziingiza, aidha kwa mashinikizo ya hao wanaotusaidia madona au ambao wanatupa fedha, ama sisi wenyewe tukazibeba hizi sheria bila kutizama zinaweza zikawa zinaendana na mazingira ya kwetu au zina manufaa kwa taifa letu. Sheria hizi ni kali mno, na ubaya hata ukiwaambia ile sheria yenyewe ya ugaidi iliyoko Tanzania, tafsiri ya neno gaidi ni tata, inashindwa kutoa tafsiri halisi ya neno gaidi. Ni yupi gaidi? Akifanya kitu gani anakuwa ni gaidi? Kwa hiyo unashindwa kujua mazingira ya huyu anaweza akatafsiriwa kuwa gaidi, lakini kwa mwingine anaweza asitafsiriwe kuwa gaidi, kwa sababu hakuna, wanashindwa kutafsiri gaidi hasa anakuwa amefanya nini. Ni yule anayeenda kulipua balozi za kigeni, au yule anayetumia kuua watu fulani wakiwa zaidi ya wawili watatu ni gaidi. Wapo watu ambao wanasemwa kwamba kwa nchi za wenzetu wanaua watu weusi, lakini hawatafsiriwi kama magaidi. Lakini mweusi akiua mtu mzungu anatajwa kuwa gaidi. Hizi ni changamoto ambazo hata sisi tunazo. Kwa sasa tuna changamoto hii sana ya kuona tafsiri halisi ya neno gaidi ni ipi. Sheria yenyewe iko silent, sheria imeweka tu vigezo ambavyo raha ya sheria ni mpaka iwe tested. Sasa hivi tuna kesi moja ambayo inaendelea, pengine itatuletea tafsiri halisi ya huo ugaidi kama unaweza ukafanyika, na ukifanyika mazingira yapi yanaweza yakaleta tafsiri ya ugaidi. Ni sawa kabisa na sheria ya utakatishaji fedha. Tumetungiwa sheria ya utakatishaji fedha. Sheria hii na yenyewe kwa sasa, nakumbuka mwaka jana mwaka juzi, kuna daktari mmoja alifanya jambo la ovyo, lakini walipofika mahakamani, serikali kwa sababu inamtaka abaki ndani, ikasema alitoa mimba binti, wakasema amefanya utakatishaji fedha. Sasa unajiuliza, huu utakatishaji fedha kwenye swala la kutoa mimba una mahusiano gani? Wapo watu, miongoni mwa watu, mimi na mteja mmoja alikuwa ana vikundi hivi vya kutoa mikopo, wanasi wanafuga asali, wanawekeza fedha zao pale. Aliposhtakiwa na wenzie kwa sababu ya kuwa hawapati zile matunda ya ule uzalishaji wa asali katika mahakama, nikaenda kumwombea dhamana. Alifunguliwa kosa la uhujumu uchumi. Dhamana yake, makosa ya uhujumu uchumi, dhamana yake inakuwa Mahakama Kuu. Nimeenda Mahakama Kuu nikapata dhamana. Narudi ili kumwombea dhamana sasa kule ambako kuna hiyo kesi yenyewe mahakama ya chini. Nafika pale Wale wakili wa serikali anaomba kubadilisha shtaka, sasa anasema analeta shtaka la utakatishaji fedha. Unajiuliza, kugema asali, sijui kuwekeza fedha kwenye asali, kuna utakatishaji fedha? Ndo maana halisi ya utakatishaji fedha. Ipo kesi maarufu hapa tumeisikia, kesi ya ishakuisha, naweza nikaizungumzia, ya Mr. Kuku, na yenyewe iliingizwa kwenye miongoni mwa makosa ya utakatishaji fedha. Maana halisi ya utakatishaji fedha iliyotajwa na sheria ndo hii ambayo mnataka kuitumia. Kwa hiyo huku sasa tofauti na kwenye ugaidi, huku wametoa definition, tafsiri ya neno utakatishaji fedha, lakini matumizi yake yamekuwa ni tofauti. Wakitaka ulale ndani wanakuchaji kwa utakatishaji fedha. Utakatishaji fedha katika sheria husika inasema ni ile hali ya kuchukua zao la tendo haramu, yani kwa maana ya fedha iliyopatikana na tendo haramu ukaitumia kwenye matumizi mengine ili ile fedha isionekane kuwa imetokana na tendo haramu. Unaifanya ile fedha iwe safi. Umechukua fedha iliyotoka kwenye wizi ukaenda ukainunulia nyumba. Ukishainunulia nyumba, ukija kuuza nyumba, utawaambia watu hii hela niloipata nimeipata kwenye mauzo ya nyumba. Fedha safi kabisa. Hii ni proceed ni zao la tendo ovu, lakini umeigeuza kuwa safi. Kwa hiyo inalazimu kuwe na fedha inayotokana na zao ovu ili itakaswe. Umechukua fedha ya tendo ovu ya wizi, utapeli, umeenda umeiweka benki. Ukitoa benki, kila mtu anajua hii fedha alitoa kwenye akaunti yake akatulipa. Umeisafisha kwa tafsiri nyingine. Huku ndio kwenye utakatishaji, lakini inatumika sivyo. Makosa hayana fedha hizi, hayana matukio, hayaambatani na makosa mengine, hayalipo hata hilo kosa linalopelekea mtu aseme kapata fedha, kama hilo nilowaambia la mtu amechajiwa kwa kosa la kumtoa mimba mtu, alafu anaambiwa amefanya utakatishaji. Uko wapi utakatishaji? Lengo sio kutaka sheria ifanye kazi vile ilivyokusudiwa. Lengo ni kutaka watu wakae ndani kwa muda ambao ninyi mnataka mpaka pale lengo lenu likifikia. Na ndivyo changamoto tunazoipata kwenye makosa mengi ya jinai. Na bahati mbaya sana, utawala uliopita tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kicheo, anaitwa mkurugenzi wa mashtaka. Yeye alikuwa akiitumia katika kuhakikisha kuwa wanavuna fedha kwa wale wote ambao wanaona wanataka wapate fedha zao. Ukienda utaki kutoa fedha kwamba tunapatana ili mimi niwe kama unaniambia nilifanya utakatishaji fedha, mimi nakupa fedha unayoitaka ile ile, mimi uniachie kuwa huru. Basi ilikuwa inaendeshwa nchi katika msingi huo, na mambo mengi yalikuwa yakifanya yalikuwa yanakandamiza haki za watu, wanawekwa ndani watu. Kuna wakili mpaka sasa hivi ambaye mimi namjua yuko ndani kwa kosa la utakatishaji fedha, lakini hakuna huo utakatishaji fedha, bali ni mtu tu anaandamwa na anasulubiwa bila kuwa na kosa lolote. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndio ambayo nimeweza kuwaandalia, na ningependa kwa kina sana sisi kama Waislamu tusilale tukasema tuwaachie wengine. Sisi tuna mchango na sisi tunao wajibu wa kuhakikisha nchi inakwenda. Sheria zinatuhusu sisi, wanatunga ili watuendeshe sisi. Sisi tukikaa kimya mambo yatakwenda kombo, lazima tuchukue hatua. Tunao wanasheria wa Kiislamu wako wengi sasa hivi, pale ambako sisi tuna shida ya masuala haya ya kisheria, maanake ninyi mashehe hapa ni wataalamu wa masuala ya sheria ambazo ni sheria zetu za dini, lakini pengine wanaweza wasijue kwenye upande wetu. Tutumieni na sisi tuweze kusaidia kwenye kuliongoza taifa letu na kuwasaidia Waislamu kwenye kupata haki.
Kama alivyosema kwamba kwenye sheria ya Uingereza kuna kipengele kinachomruhusu askari kuua.
Na kipengele kingine kinasema akiua hatashtakiwa. Vipengele hivyo viwili vyote vipo kwenye sheria ya ugaidi wa Tanzania. Kwa hivyo Waislamu wengi wako kwenye magereza ya Tanzania kwa madai hayo ya ugaidi. Lakini kwa hakika si kwa sababu ya magaidi, isipokuwa ni hujuma. Kuna ustadhi mmoja anaitwa Ahmed Kidege. Huyu alikuwa na chini ya taasisi yao ya Tanga Islamic Development Foundation, walikuwa wana program ya ujenzi wa hospitali ya kina mama ya Kiislamu ambayo itakuwa na maadili ya Kiislamu, kwa maana kwamba mwanamke wa Kiislamu atatibiwa pale kwa kuzingatia ile heshima yake. Hili ni tatizo ambalo tunalo. Tuna tatizo hili kwamba hatuna hospitali ambazo zinazozingatia maadili ya Kiislamu, kwa sababu hospitali zote ni za kawaida. Kwa hivyo unakwenda hospitali, mwanamke wa Kiislamu kavaa hijabu, lakini anahudumiwa na mtu ambaye si mumewe katika namna ambayo sio nzuri kabisa. Kwa hivyo hii kwenye fikra, katika kuangaliwa na hilo, vijana wa Tanga chini ya taasisi hii waliamua kujikomboa, wakaanzisha harambee ya ujenzi, wakatafuta ardhi, halafu wakaanza kufanya harambee na hizo program. Na mimi niliwahi kwenda kushiriki pale. Ilikuwa ile hospitali imeinuka kwenye level ya kama kozi 6 hivi kutoka kwenye msingi, na alikuwa na kiongozi na anahamasisha alikuwa ni huyu Ahmed Kidege. Lakini vile vile alikuwa ni mratibu wa elimu ya dini katika shule zile za serikali. Wanakwenda kufundisha Uislamu kwa wanafunzi wa Kiislamu walioko katika mashule ya Kiislamu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anasimamia mambo makubwa ya maendeleo na ni mtu mwadilifu, mtu ambaye kwenye jamii anafahamika kwamba ni mtu mzuri kabisa, hana tatizo hata moja. Lakini kwa sababu alikuwa anasimamia mambo haya na lengo ni hujuma, kilichotokea ni kwamba Kidege kakamatwa miaka miwili iliyopita. Kakamatwa, kawekwa ndani, na kule kwenye mateso alipokuwa anahojiwa na kufanywa mateso, mambo alikuwa anahojiwa ni mambo yale yale yanayohusu maendeleo. Kwamba nyie mnajenga hospitali, pesa mmepata wapi? Kule shuleni mnafundisha nini? Tauhidi maana yake nini? Yaani anahojiwa yale mambo ambayo ndio yale ambayo ya msingi ya nani. Kwa bahati nzuri tulisimama vizuri, tukaenda na wanasheria kule, wakampeleka mahakamani. Pompeka mahakamani wakamsomea shtaka la ugaidi. Kwa hivyo mpaka leo hii tunapozungumza yupo ndani, na wote ni watu ambao ni hamsa salawati. Ni wale watu ambao unawajua watu wema kwenye jamii, ukienda unakuta historia yao ni watu wema, watu wazuri. Ndio hao wote ambao wako kwenye magereza wameingia mpaka leo. Kwa hivyo kwa kifupi, ndugu zangu, katika yale mashauri, shauri moja la mashehe linaendelea vizuri, na katika muendeleo uliopo mahakamani ni kwamba wao walifunguliwa mashtaka 25 ya ugaidi, lakini wameshinda kesi 14. Na zile kesi 14 kwa kweli ndio kesi ambazo kwa nzito, zile ambazo kwa upande wa jamhuri ndio walikuwa wakizitegemea. Lakini kwa sababu nia ni mbaya, baada ya kushinda mahakama kuu pale, serikali imekata tena rufaa kwenda mahakama ya rufaa, kwa maana bado inataka waendelee kubakia ndani wale watu. Yaani unaweza ukaona hawa watendaji au watu waliomo kwenye mifumo yetu na nia yao ilivyokuwa nzito na mbaya dhidi ya Waislamu. Wamekaa ndani miaka 8, ushahidi hawana. Shauri limeanza kuzungumzwa, limekwenda mahakama kuu, hawana ushahidi wa kutosha. Jaji amefika mahali kafuta kesi 14, lakini jamaa wamekata rufaa, wanakwenda mahakama tena rufaa, kwa maana kwamba hawa watu ni wahalifu, waendelee kwa maana. Wahalifu wenyewe ni kina Sheikh Mselem. Yaani huyu mtu anaitwa mhalifu ni Mselem Ali, ni mwanazuoni mkubwa, alim, mtu ambaye huduma yake inawafikia watu mbalimbali katika bara la Afrika. Miaka 8 Waislamu wamekosa ile huduma sababu ya dhulma inaendelea. Kwa hivyo shauri liko mahakamani inaendelea, na sasa hivi ile rufaa imeshazungumzwa. Kinachosubiriwa sasa hivi ni hukumu. Kama mahakama ya rufaa itakubaliana na upande wa jamhuri, ina maana yale mashauri 14 yanarudishwa, wanaendelea kuwa watuhumiwa wa mashauri 25. Lakini kama mahakama ya rufaa itakubaliana na uamuzi uliotolewa na jaji wa mahakama kuu, basi shauri lile litabakia na kesi 11. Lakini hukumu zote mbili, hiyo ya kuunga mkono, ya kuwakubalia upande wa jamhuri au ya kukubaliana na ile hukumu iliyotoa jaji wa mahakama kuu, lakini matokeo yake ni kwamba itarudishwa mahakama kuu ili iweze kuendelea.
Kwa hivyo hukumu itakayotolewa watarudi Mahakama Kuu ili mashauri yaendelee, aidha yote 25 au yaendelee 11. Hii ndo hatua ambayo tuliofikia katika kesi moja iliyoanza kuzungumzwa ambayo ni kesi ya mashekhe. Kwa hivyo ni muhimu tukayajua haya ili tuweze kuwa karibu na haya mashauri. Hawa ni ndugu zetu katika Uislamu, hawa ni ndugu zetu katika imani, ni watu ambao tunatakiwa tuwe nao karibu. Sio sawa sawa wakati dhulma inaendelea kutendeka alafu sisi tukaendelea kushauriana. Ni ajabu sana. Ajabu sana. Nimesoma kwenye kitabu kimoja cha ulama mmoja anasema ikiwa katika nchi kuna dhulma inatendeka, watu wanamwagwa, damu yao inamwagwa, wanadhulumiwa, halafu khatibu akasimama akazungumzia mambo ya swala ya sunna, anasema huyu anachokitenda ni dhulma. Huwezi ukazungumzia mambo ya kawaida madogo madogo, kuna jambo kubwa kabisa kule, watu wanadhulumiwa, wanakandamizwa. Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah. Qur'ani inauliza, mna nini nyinyi hamsimami katika dini ya Mwenyezi Mungu katika kuwatetea? Walmustadhafina min arrijali wan-nisai walwildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'alna min ladunka nasira. Qur'ani inauliza, mna nini nyinyi? Watu wanakandamizwa, wanadhulumiwa, nyie mnatoa hotuba huko za kawaida tu, zifu mko kwenye starehe. Tubadilike ndugu zangu, ili dhana au ile hadithi ya Mtume kwamba Waislamu ni kama kiwiliwili kimoja ithibiti, Mtume ione kwetu. Kwa kifupi ndugu zangu, hii ni taarifa ya kesi, na wale walioko magerezani wanahitaji chakula, wanahitaji madawa, tulielewe hilo, na ni sisi ndio ambao tunaweza tukawasaidia. Tusiwatupe, tuweke utaratibu katika mlo wako, basi pia umshirikishe na ndugu yako aliyeko gerezani kuhakikisha kwamba na yeye vile vile anakula. Ndugu zangu, nimalizie katika kurejea kidogo kwenye mada ya wakili wetu alitoka kuzungumza hapa. Ina vitu vingi sana ambavyo ni vya kutafakari, lakini nizungumzie kidogo swala la